Mimi au?
Ni wewe S-boy. Mtanashati. Nisubiri.
God have mercy upon us.
Bibi, shikamoo.
Unaniamkia nini? Tunaamkiana nini? Hicho kizamani hicho. Nisikilize. Hapa mimi sikuja kwa kuamkiana bwana. Kijana, kila nikikuona roho yangu nimekupenda. Nakwambia niko ndondo. Ila nikikuona tu roho yangu inafanya ti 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 ti. Na maanisha nimekupenda.
Sasa wewe si mzee kabisa, unanipendaje mimi?
Mi mzee? Mi kijana kabisa, ila ni maisha tu haya yamenipiga.
Yaani huyu bibi kweli laana, sijui hata ujana wake alikuwaje. Bibi, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe, hebu katafuta zezio, sawa?
Sasa nasema hivi, ukikataa mimi nakuunga. Twende geto.
Eh?
God have mercy upon us.
Ah, geto. Ongoza njia geto. Unafikiri mimi hapa nachekesha?
Uchekeshi.
Sasa hapa unajua biashara ni branding. Kwa hizi inatakiwa na branding ni quality ya video na namna ya kushuti. Inatakiwa tushuti hii floor ya chini tuipate, hizi gypsum za juu tuzipate, na hizi za juu kabisa tuzipate. Kwa hiyo tungepata ngazi ili kuna namna tuzishuti zote. Wewe ni mzito sana, ningekunyanyua ili si umenielewa hapo ninachomaanisha?
Ah, nishaelewa. Yaani unyanyua, nishaelewa.
Umenielewa?
Nishaelewa, nishaelewa, nishaelewa.
Maanake tuna shuti ya juu.
Nishaelewa, nishaelewa Dula. Yaani si unakuwa umenyanyua afu na shoot. Nishaelewa, nishaelewa.
Shika shika. Hizi ni Magic Gypsum Board. Hizi kwanza ubora wake na sifa yake kubwa, ina uwezo wa kuzuia moto masaa mpaka 6 pindi moto utakapotokea. Waoneshe vizuri. Kujenga usisahau kutumia white skim wall put. White skim wall put. Wall put. White skim wall put kabla huja paka rangi ukuta wako unaichapa hii. Inazuia ukuta kulika. Waoneshe, waoneshe vizuri. Hii ndio white skim wall put. Haya, twende kwenye gypsum board. Twende kwenye gypsum board. White skim ziko wapi?
Basi itakuwa nilielewa vibaya.
Saidia kuiombea Yanga ishinde.
Kuiombea Yanga. Ila mimi siwezi kuiombea Yanga ishinde kwa kweli.
Kwa nini?
Sasa nipingane na kauli ya mkuu.
Mkuu gani?
Si waziri mkuu alisema Yanga wapigwe kama walivyopigwa na Tabora.
Ah, nimemsikia, ila waziri mkuu unaomba ndio msema unaomba kwenye swala la mpira, hiyo ni roho ngumu baba.
We.
Yanga wapigwe tena, wamechoka
Cha mtu kwao, wanasemaga cha mtu kwao.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nani Ally Kamwe hajaongea chochote?
Na yaani hawezi kuongea kamwe kama jina lake. Hawezi.
Hapana, ule ni mpira tu.
We.
Jamani, tusiongee sana swala la mpira, tutalizungumzia kidogo, lakini swala lililotuleta hapa kamili ni PM Furniture.
Hivi unajua migongo ya Yanga haipigi mashuti kwa sababu sisi wanazokalia.
Msimu huu wa sikukuu ukija hapa Kigamboni Darajani, sofa zote zinauzwa kwa bei ya ofa
Alafu sijui PM wamemloga, unajua ameshusha bei.
hapa daraja
Kama karogwa hivi, unajua ameshusha bei huyu baba.
Anacheza leo Yanga, itakuwa saa ngapi? Itakuwa saa ngapi Yanga anacheza?
Yaani alafu ukiangalia masaa anayocheza ni sawa sawa na bei za PM Furniture. Alivyoshusha bei ya furniture.
Kivipi? Au PM Furniture naye akipigwa vizuri atasema natoa wapi hela? Mbona anatoa wapi mbao? Mbona anashusha bei?
Mbao ya Mwininga anauza kwa bei ya Mseplus.
Hujajiuliza hilo swali?
Hilo baba na roho ngumu. Hebu njoeni hapa PM Furniture, mtatushukuru baadaye.
Unawaona?
Waonyeshe mali sasa. Yanga wanyeni wanangu, lakini oya, hamna uloto nini wanangu, kazeni.
Sasa hivi Azizi hata akiwa sabu watu wakakosa goli analaumiwa yeye. Unaona?
Azizi, kuna dege inabidi ufunge, usipofunga tunaita Azizi, tunamwandika Aziza. Haumo kwa Dube.
Ah, Dube. Ila Dube baba unakula mshahara.
Dube, tunakwenda kuvunja ngome zilizogoma wewe kufunga goli. Kwanza
Sasa wewe bishana na kauli ya mkuu.
kesho na eti kesho Dube, mimi nakuombea leo ushinde.
Muombe kwenye mechi nyingine.
Na ushinde usahau kuja kutoa sadaka sasa huko.
Umekuwa mchungaji tena.
Na mimi
Nani?
ila Yanga diara muda kabisa.
Wewe hapo sasa hivi hata sindano adaki. Juzi amerushiwa gorofa akashindwa kudaka. Mshale atadaka.
Gorofa gani?
Ile gorofa iliyopita dogo, hukuliona?
Na wale jamaa.
Kama trafiki, unajua amekuwa kama trafiki anaelekeza tupitie huko.
Karibu PM Furniture. Sisi haya yote tupo kwa udhamini wa PM Furniture.
Saidia kujaza nyumba yako kwa fanicha bora.
Kukuza saidia Furniture.
Saidia kutoka PM Furniture.
Chukua uchafu wako. Mwanamke uelewi. Napambana kila siku naacha 650 mezani. Nikirudi maharage, nikirudi maharage. Unabadilisha tu leo ugali maharage, sijui wali maharage, ndizi maharage. Sitaki kusikiliza. Nasema nisile chakula chako, nile chakula cha ndoa, nakuta harage tena. Mambo gani haya? Hakuna, sitaki kusikiliza chochote. Bahati yako na mheshimu baba yako, rudi ndani. Rudi ndani chap. Nyama si hizo hapo, unashindwa kupika nyama. Kaa chini. Nilikwambiaje? Nilikwambia ukiona karatasi na majina ya timu iache. Umechana hela.
Nyumba ya Vikindu itaenda upande wa mwanamke na watoto pia wataenda upande wa mwanamke kwa mama mkubwa wao. Na hizi wiki mbili, kwa sababu kuna migogoro mikubwa, mwanamke wako atakaa kwangu.
Hakimu unazingua. Hakimu unazingua.
Wewe unashika.
Mimi mgawanyo sawa nimeukubali. Kwa nini uweke kwako?
Mimi nani?
Hakimu mkazi.
Mke wako ana makazi?
Hana.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili.
Hata kama inaniuma, hainaniuma, inawezekana ikaenda hivi.
Pata sheria.
Sipati sheria wala sandarendi. Kamwe.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Ni hujuma, ni hujuma.
DC Mwijaku anakaribishwa ofisini, mtu wa maana kabisa.
Nimepokewa.
DC
Naona nimepokewa.
DC
Wafanyakazi wa Crown wamenipokea.
DC Mwijaku,
Niliwaambieni tuheshimiane. Tuheshimiane.
Mwijaku.
Vijana hapa wananipokea DC Mwijaku.
Naam,
Niko Crown Media naingia na mnyama saizi na nimehakikisha nimewaletea neema.
naam, ndio, ndio, ndio,
Jihesabuni mko wangapi? Baada ya kujihesabu mko wangapi, naambieni leo lunch juu yangu.
ndio.
Naanza kugawa hapa.
Anza na kameramani, anza na kameramani, anza na kameramani.
Naanza kugawa hapa. Naanza kugawa hapa. Naanza kugawa hapa. Naanza kugawa hapa.
Mwijaku kameramani.
Jamani, hizi ni neema.
Eh?
Mungu amenipa maisha.
Eh?
Nipeni hela zangu hapa.
Ah!
Nawashikieni.
Eh?
Ni vijana wangu nawashikia.
Eh.